Kama kawaida wengi wananiita Karanja David na mkipenda KD. Maandalizi ya makala ya mwaka huu ya mashindano ya chess ya Kenya Open yatakayoanza tarehe 6 mwezi huu hadi 11 katika ukumbi wa Sarit Centre yamekamilika. Mashindano haya yalizinduliwa rasmi leo huku Siram Jha wa India mwenye hadhi ya Grand Master na Anzel Laubscher wa Afrika Kusini mwenye hadhi ya International Master wakishiriki mashindano hayo.
Siram Jha wa India mwenye hadhi ya Grand Master alitaja kuwa ni furaha kwake kushiriki mashindano hayo humu nchini kwa mara ya kwanza na anatarajia kukuza talanta za mchezo huo humu nchini.
I hope the tournament will be a great success for the local African chess, I believe, in general, because in whole of African continent, I believe we have only two grandmasters in the entire continent.
Jha pia alitaja kuwa mashindano hayo ni ya umuhimu mkubwa kwani yanawasaidia wachezaji kujituma vilivyo ili kupandishwa ngazi hadi Grand Masters na International Masters.
I know chess is popular in Kenya because I was reading some time back in the Kenyan National Championship, the first prize was a car. Yeah, even in India, I have never seen that a car is being given for the first prize, which is a big advertisement for chess.
In my experience, this has been most probably one of the strongest, biggest and strongest, meaning the strength come with the numbers, and the best prize fund I've ever seen on the continent of Africa so far.
Mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa chess humu nchini Bernard Wanjala aliongeza kuwa kufikia sasa wachezaji 450 wamejisajili kutoka mashirikisho 24 barani Afrika.
Having high-level players to participate in Kenya Open. And we are excited because we have been looking forward to give our players or local players an opportunity to play high quality players. And in chess, we talk about grandmasters.
Wanjala pia alitoa wito kwa wafadhili kujitokeza ili kufadhili mashindano hayo.
We have very many visitors, and I wish that along the way they will have also an opportunity to appreciate and visit some of the parts of our country and appreciate our heritage.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.